Habari ya asubuhi, bila shaka afya yako ni njema na unaendelea vizuri kabisa na utekelezaji wa majukumu yako hapo ulipo. Karibu sasa tuweze kufahamu yale ambayo yamejiri, na mimi naitwa Brown Kalaita, nitakusomea vichwa vya habari katika magazeti yetu mawili, Daily News pamoja na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nianze na gazeti la Daily News hii leo. Habari kubwa ambayo imepamba gazeti hili ni ile ya NEC yatangaza rasmi karatasi za kupigia kura, lakini pia wanadiplomasia wazungumzia mchakato wa uchaguzi mkuu, na mvua za ua 12 da ni habari ya kusikitisha pia imeandikwa leo na gazeti hili la Daily News. Lakini pia serikali yatumia trilioni 2.25 mikopo ya wanafunzi elimu ya juu. Ni ukurasa wa mbele gazeti la Daily News hii leo. Upande wa michezo, kocha Stars asema ninaheshimu mawazo na mitazamo ya wengine. Lakini pia wakimbiaji nguli Afrika Mashariki kung'arisha Dodoma Marathon, ipo pia kwenye gazeti hili ukurasa wa michezo. Lakini pia RBA ni vita ya kufunga na kuzuia, ni ukurasa wa michezo hii leo umepambwa na vichwa hivyo vya habari gazeti hili la Daily News. Upande wa gazeti la Habari Leo, kigeukia huko, habari kubwa hii leo ambayo imepamba gazeti ni ile ya mabalozi wasema kataeni vurugu uchaguzi. Lakini pia JPM kumaliza lala salama huko kaskazini, na moto wateketeza mabanda 12 mlima Kilimanjaro. Habari hiyo imeandikwa hii leo na gazeti la Habari Leo. Waliokufa kwa mvua da wafikia 12, na vyama vya kabidhiwa wapiga kura na orodha ya vituo, ni katika ukurasa wa mbele hii leo gazeti hili la Habari Leo. Upande wa michezo kubwa, Kaze atua Yanga na mambo matano. Ili uweze kuwafahamu hayo mambo matano upate nakala ya gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo. Gwambina yaanza kujiondoa mkiani, lakini pia bingwa London Marathon afungiwa. Kwa nini? Basi ili uweze kujua ni kwa nini kafungiwa, gazeti la Habari Leo kwa kina kabisa kwenye ukurasa wa michezo utaweza kufahamu habari hiyo kwa undani zaidi. Kwenye kurasa za ndani kuna habari, taarifa nyingi sana pamoja na makala ambazo zinaandikwa za biashara, uchumi, nazo pia zinakuwepo kwenye kurasa za ndani za magazeti haya. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante na ninakutakia wakati mwema.